Tatu kama nilivyosema, kata 14 na vitongoji 420, vitongoji 78. Uchaguzi utafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Natoa wito kwa wakazi wote wa vijiji na kata na vitongoji watakavyoshiriki uchaguzi huu kujitokeza kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka au wanaowahitaji. Zoezi, napenda kusisitiza kwamba zoezi litaisha saa 10 kamili jioni. Ukishafika muda huo, askari atasimama nyuma ya mtu wa mwisho ili kuhakikisha kwamba wale wote walio wahi wanapiga kura, lakini haongezeki mtu mwingine. Kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Natoa wito kwa wakazi wote wa vijiji na kata na vitongoji watakavyoshiriki uchaguzi huu kujitokeza kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka au wanaowahitaji.
Mmejipangaje kwa jumla?
Nadhani kulingana na hali halisi ilivyo, tumejipanga vizuri tu kwenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe kwa ujumla. Na ukiangalia kata yangu ina vijiji 6. Katika vijiji 6, 4 wameshajitoa wale wagombea wa vyama vya upinzani. Sasa na vijiji viwili tu.
Uchaguzi tumejipanga kusimamia kulingana na miongozo iliyotolewa kwa ajili ya uendeshaji wa zoezi zima la uchaguzi. Nadhani tutaisimamia miongozo ili tuweze kupata viongozi wanaotarajiwa kupatikana na.